Nataka nilete neno la Bwana na neno ambalo linaenda kuendelea siku ya leo ni kwamba Mungu anaenda kunyanyua watu yake. Mungu ni Mungu ananyanyua. Alinyanyua Ezekieli na akampeleka kwenye bonde la mifupa na akatabiria mifupa, akanyanyuliwa, akaenda akakuta maadui zake akawatabiria, na kutoka hapo maadui zake wakaangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Naamini ukifuata hii neno, Mungu anaenda kukubariki na kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwa neno na ujumbe wangu ya siku ya leo, Mungu unyanyua. Sema Mungu unyanyua. Ambia mwenzako na kikwenyu, mwambie na kikwenyu. Mungu unyanyua, si kuinua. Unajua kuinua, kuna kuinua na kunyanyua. Ha? Kuna kuinua na kunyanyua. Kunyanyua ni kutoa mtu mahali na kumpeleka mahali pengine. Hiyo ndio kunyanyua. Kwa hivyo ujumbe wangu mwaka huu, Mungu anaenda kunyanyua watoto wake. Mahali ulipo atakunyanyua na atakutoa hapo na atakupeleka mahali ingine.
Yes.
One thing, sikia hapa, kuna mahali umewekwa si mahali pako, na hapo umewekwa siku nyingi, Mungu anakuja kukunyanyua.
Amen.
Kwa hivyo mwaka huu kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa na kuinuliwa. Unanyanyuliwa from hatua moja mpaka hatua ingine. Unanyanyuliwa kutoka kwa soko unapelekwa kwa supermarket.
Yes.
Unanyanyuliwa kutoka kwa single room unapelekwa kwa double room.
Yes.
Unanyanyuliwa kutoka kwa kagari ya blue box unaenda kwa Prado.
Ndio.
Unanyanyuliwa kutoka kwa upwekwe unapelekwa kwa marriage.
Yes.
Ambia mwenzako kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Sema mwaka huu tutanyanyuliwa.
Mwaka huu tunanyanyuliwa.
Lazima tutanyanyuliwa.
Yes.
Mwambie ninanyanyuliwa.
Nyanyuliwa.
Mwambie huu ni mwaka wangu. Hata kama una kipawa utanyanyuliwa, utawekwa kwa kipawa.
Yes.
Haye.
Hallelujah.
Kama ulitupwa na mzee akaenda mahali nyingine, sasa mzee atanyanyuliwa na atarudishwa kwako. Sema kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa.
Kuna kunyanyuliwa. Unajua unaweza inuliwa na urudishwe mahali ulipo. Unaweza inuliwa na urudi mahali, lakini kunyanyuliwa ni kuondolewa hapo. Hiyo mizizi ya shida inatigizwa.
Yes.
Hiyo shida inatigizwa, uganga inatigizwa, uchawi inatigizwa,
Ndio. Ndio. Natingizwa.
laana inatigizwa, kurogwa inatigizwa.
Yes. Yes.
Unanyunyuliwa, unatoka hapo, unapelekwa kwa baraka yako.
Yes. Ndio.
Unashika vile nasema.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ezekieli alinyanyuliwa. Aliponyanyuliwa, maandiko inasema alinyanyuliwa na nguvu za Bwana. Alisikia nguvu ya Bwana imemkwama. Ukisoma Ezekieli 37 inasema nguvu za Bwana ilimnyanyua, akanyanyuliwa, akapelekwa kwenye bonde. Kuna watu mwaka huu watanyanyuliwa, watapelekwa mahali na miujiza itafanyika.
Yes.
Mahali utapelekwa miujiza itafanyika.
Ndio.
Ezekieli aliponyanyuliwa akapelekwa kwenye bonde la mifupa. Alipofika mahali pale akaona kule amepelekwa ni mifupa mitupu. Akaulizwa, Ezekieli, hii mifupa inaweza kuwa watu? Akasema, Jehova, wewe unajua. Kwa sababu alijua yule ameninyanyua amenileta juu ya mifupa ako na uwezo ya kuinua mifupa. Sema siku ya leo mahali Mungu atanipeleka, lazima miujiza itatendeka.
Siku ya leo. Yes. Ndio.
Lazima miujiza itatendeka.
Yes.
Lazima mwaka huu Mungu atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Yes.
Lazima atakunyanyua.
Ndio.
Lazima atakunyanyua.
Yes. Yes.
Kuna watu walikuacha, kuna watu walikuacha ukiwa maid, au walikuacha ukiuza sukuma Githurai, lakini watakuta umenyanyuliwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Na wakati unanyanyuliwa, haleluya, kuna watu wananyanyuliwa hata maisha yao, hata kwa nyumbani, hata kule wametoka, maisha ya kwao haitakuwa ya kawaida.
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
Jehova akikunyanyua, maadui watajua.
Ndio.
Ndio.
Mungu akikuinua, akikunyanyua, hata wachawi watajua kuna Jehova.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Yes.
Kuna kunyanyuliwa. Kama uko na ukimwi, ukinyanyuliwa hautatoka hapo na ukimwi.
Ndio.
Lazima utanyanyuliwa, utikiswe kidogo na uwekwe mahali ambapo hakuna ugonjwa, mahali hakuna ugonjwa, mahali hakuna mateso, mahali hakuna kilio.
Yes. Pengine. Ndio. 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 Ndio.
Wakati Jehova ananyanyua, Mungu akinyanyua, sema akikunyanyua.
Yes.
Akikunyanyua. Unajua akikunyanyua ni hivi. Eh? Na kama kuna mtu amezuia huyu mtoto apite, atapita naye. Atapita?
Naye.
Atapita naye. Nasema mwaka huu yoyote atazuia upite kwa baraka yako.
Ndio.
Yoyote atazuia ubarikiwe.
Yes.
Yoyote atazuia uolewe.
Yes.
Yoyote atazuia ufanye kazi.
Yes.
Yoyote atazuia uendeshe gari.
Ndio.
Tutapita na yeye.
Yes.
Tutapita na yeye. Tutapita na yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, mwaka huu hakuna kubembeleza.
Yes. Ndio.
Hakuna kupepesa.
Mungu alisema Januari waganga wajue kule wataenda,
Yes.
Ndio.
na maandiko imesema kuna kunyanyuliwa.
Ndio. Yes.
Wakati tunanyanyuliwa, mahali tutapitia, hatupiti peke yetu, tuko na Jehova.
Yes. Nyanyuliwa. Yes.
Tutapita na yeye, tutapita na yeye,
Ndio.
Yes.
tutapita na yeye.
Ndio.
Na kama adui amekaa pale, tutapita
Yes.
Na yeye.
Yes.
Hata kama ni chove, hata kama ni chove na amezuia upite, hata kama ni nani amezuia upite, uingie kwa baraka yako, mwambie today kuna nguvu inateremka.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka kusema kuna nguvu itapita.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Hallelujah.
Wakati Joshua walinyanyuliwa, waliambiwa zunguka Jericho siku 6, wakaambiwa ukizunguka hautaona ukuta, utaingia Jericho siku ya 7, ukuta yote.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Chini. Yes.
Ambia mwenzako, mwaka huu siongei mambo mengi.
Yes.
Sibishani na watu, sibishani na watu.
Ndio.
This year lazima wataondoka, lazima wataondoka, lazima wanipatie njia, lazima wanipatie njia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema mwaka huu njia itapita.
Mwaka huu njia nitapita.
Sema mwaka huu, wapenda wasipende, hiyo maukuta waliweka mbele yako, mwaka huu 2015, mwaka wa urejesho, mwaka huu.
Mwaka huu. Ndio. Yes. Yes. Mwaka huu. Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Oh yes.
Naona katika maisha ya kiroho wale wote wananyanyuliwa, wale wananyanyuliwa kule wataenda, ni unabii itatolewa, ile unabii watatoa, ile unabii itatoka, lazima itatenda miujiza, lazima itatenda, lazima miujiza
Ndio. Ndio.
Ndio.
itatendeka.
Yes.
Wapende wasipende, lazima itendeke.
Hallelujah.
Nasema leo miujiza lazima itatendeka.
Yes. Oh yes. Yeah. Yeah.
Dadi akiwa nabii na wewe ni nabii.
Yes.
Dadi akiwa prophet apostle na wewe ni apostle.
Amen.
Dadi akiwa pastor na wewe ni pastor.
Yes. Yes.
Jehova kile anafanyaga kwako mwaka huu atafanya kwako.
Hallelujah. Ndio. Yes, here. In the name of Jesus.
Maadui wako hawataongea tena.
Yes. Yes.
Yes.
Wanyamaza kabisa.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Umejaribu, hakuna kitu inafanyika.
Ndio. Yes.
Umejaribu, unaona hakuna kitu inafanyika,
Ndio.
Ndio.
lakini mwaka huu kuna mtu anakunyanyua, kuna mtu anakunyanyua,
Yes.
Ndio.
kuna mtu anakunyanyua, anaitwa Jehova.
Yes. Ndio.
Akikunyanyua, maadui wako hawataongea, hawatasema tena, hawataongea tena mwaka huu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Aliambia Elijah asimamishe mvua.
Mvua.
Ni kusema alisema. Mungu akaheshimu unabii.
Ndio.
Mnanipata? Si Mungu aliambia Joshua aseme jua lisimame.
Ndio.
No, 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 no. Joshua alisema, Mungu akaheshimu maneno ya Joshua. This year tunaenda kuongea jambo na Mungu ataheshimu maneno ambayo tunaongea.
Ndio. Yes.
Tunaongea mwaka huu, maneno ambayo tutaongea Jehova ataiheshimu.
Ndio. Hata Yesu.
Ninasema leo mwaka huu 2015, kabla tutoke Januari, ninasema mwaka huu wale wanajua Jehova hawatateseka, hawataishi na shida, hawataombaomba, hawatalaaniwa, hawatarogwa, watabarikiwa, watainuliwa, watabeka magari, wataingia ndege, watapata ndoa, watapata biashara.
Ndio. Yes. Yes. Mwaka huu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. In the name of Jesus. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ninasema leo Jehova atii neno lake, afanye miujiza.
Yes.
Rabashaka rika ya masaka.
Hallelujah.
Soma Biblia hapo, Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza. Rabashika rababoza. Haya, haya, haya. Nataka kusema mwaka huu maadui waondoke haraka. Wasipoondoka unabii inatolewa, unabii inatolewa. Haleluya!
Hallelujah.
Waganga waende haraka, hata waganga wa kiroho, hata waganga wa kiroho, hata waganga wa kiroho, waganga wa wivu, waganga wa uchoyo, mwaka huu
Yes.
na kile yako ilikufa. Kama Ezekieli aliambiwa atabirie mifupa na akatabiria mifupa ikaanza kurejea watu. Ninatabiri siku ya leo, hata kama umekonda, umekuwa na kilo 5, mwili itaanza kupata afya.
Yeah.
Hata kama walikuroga mwili kakonda, watu wanasemaga uko na ukimwi, natabiria hiyo nyama yako, natabiria hiyo mifupa yako, natabiria biashara yako, natabiria kazi yako. Haleluya! Na Mungu akasema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa roho ya rejection.
Rejection.
Yeah. Kwa hivyo hiyo spirit ikiondoka, na unajua kama ni kuletwa ililetwa, itarudia wenyewe. Mwaka huu ni kunyanyuliwa. Umetembea peke yako, but this year, this year, mwaka huu hatutembei peke yetu, tutatembea juu ya wengine. Wamezoea kutembea juu yetu, wakituangalia wanatudharau, wakituangalia wanatucheka.
Ndio. Yes. Ndio.
Wengine wanasema tu hatuwezi barikiwa. Kuna watu wanasemaga hata mkienda huko nothing will happen. Hao wanaondoka leo.
Yes. Ndio.
One thing, nobody will stop the blessing from God.
Yes.
Hakuna mtu atazuia baraka ya Jehova. Na wakati baraka ya Jehova inakuja,
Hey!
hiyo force iko naye, ule atajaribu kusimama hapo. Unajua umejaribu kusukuma, simama hapo dadi, hapo. Umejaribu kusukuma, imekataa. Ukisukuma baraka yako ikuje, kuna mtu anazuia. Hebu kuja hapa kidogo, haona vile nataka kusema.
Yes.
Simama hapo. Unajaribu, si ndio?
Yes.
Unajaribu kusukuma, haitoki. Unajaribu ndoa, haikuji. Unajaribu kazi, haikuji.
Yes.
Unajaribu kuolewa. Kwanza wakati umeulizwa ndio unakataliwa. Nasema mwaka huu kama mikono imeshindwa, tutaingia na head.
Yes. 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 Unshakable.
Unajua, hebu leta hii mtoto. Kuja daddy. Kama huyu mtoto tuseme ndio mimi, na tuseme ndio mimi, si ndio?
Na nimenyanyuliwa na nimeshikwa. Nilijaribu mimi nikashindwa. Lakini sasa kuna yule amenishika. Hata hii kama ni Buddha, sasa ataona. Sasa tulijaribu mikono tukashindwa. But today tutaenda na head. Dash! Ataanguka. Lazima tutapita.
Yeah!
Lazima tutapita. Sema tutapita.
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 Yes.
Tutapita.
Tutapita. Yes.
Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakuzuia. Soma daddy. Tunataka mwaka huu. Tunataka this year.
Mwaka huu.
Yule Elisha aliambia Waisraeli, shibeni mitaro. Kiangazi imekuwa, njaa imekuwa, hakuna dalili, shibeni mitaro na maji itajaa. Leo ukitoka hapa hauna mahali ya kufanya biashara, enda ushibe mitaro. Shiba mitaro. Shiba mitaro. Kushiba mitaro ni kusema nini? Hauna gari, tafuta parking. Hauna mtoto, nunua nguo za mtoto. Haujaolewa, nunua pete. Ununue nini? Pete. Unaiombea. Unaambia Mungu, wacha nikuonyeshe. Unaambia Mungu, asante Yesu, kwa sababu before December hii pete ninafarishwa na Mungu, ninajua siku hiyo yule nitafarishwa na yeye.
Oh yes.
Ndio. Shiba mitaro, Jehova aweke. Soma dadi.
Inasema Ezekieli 11 mstari wa kwanza, Roho ya Mungu ikaninyanyua na kunipeleka
Roho wa Mungu akaninyanyua na kunipeleka. Sikia, kuninyanyua. Nimesema leo ni kunyanyuliwa na kupelekwa. Kunyanyuliwa na kupelekwa. Kunyanyuliwa na kupelekwa.
na kupelekwa
Kunyanyuliwa na kupelekwa.
na kupelekwa
Kunyanyuliwa na kupelekwa. Kwa hivyo mwaka huu mahali ulipo tunaanza kuondoka. Na ukitaka mzuri tuanze kubadilisha viti. Unaruka hiyo kiti hiyo kama hivyo. Tunanyanyuliwa na tunaondolewa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
na tunapelekwa na tunapelekwa
Tunanyanyuliwa na tunapelekwa. Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
na tunapelekwa na tunapelekwa.
Tunanyanyuliwa na tunapelekwa.
Yes.
Ezekieli anasema Roho wa Mungu alimnyanyua na akanipeleka.
Yes.
Hii neno la unabii ya kwamba tunanyanyuliwa na tunaenda. Tulikuwa tasa, tunanyanyuliwa, tunaenda kwa watoto. Tulikuwa na ukimwi, tunanyanyuliwa, tunakuja kwa uponyaji.
Yes.
Tulikuwa kwa kanyumba moja ya sigoru, tunanyanyuliwa, tunapelekwa.
Yes.
Unanipata? Unanyanyuliwa na unapelekwa.